إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وكاشف كربنا وأحزاننا. ينور اللهم به بصائرنا وأبصارنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا وانظر برحمتك إلينا يا رب العالمين. Tukiwa tena katika muhadhara mwingine ambao uliotangulia ulikuwa ni kionjo, au kwa lugha nyingine ilikuwa ni trailer. Ilikuwa ni trailer. Leo ndio sinema yenyewe ambayo tunataraji insha Allah tutaweza kufaidika zaidi na zaidi. Uzuri wa Sheikh Rashad ni mtu ambaye kabla hajaja hapa huwa anafanya utafiti wake, anafanya field work yake, anapekua. Akija hapa tupatia sisi ile cream ya kazi ngumu aliyoifanya ya kuandaa data na kadhalika. Bila shaka ni kazi kubwa sana anayoifanya, na tuwathamini juhudi zake na kazi yake anayoifanya. Huyu bwana msimuone hapa, huyu ana jukumu kubwa sana. Kila siku ya Ijumaa ana mihadhara na khutba mbalimbali ambazo kwamba atembea misikiti tofauti tofauti kuelimisha jamii, mbali kazi yake ambayo anaifanya kila siku katika kukiongoza na kukiendeleza chuo chetu ambacho kwamba twakienzi na twakijali, chuo cha Sheikh Khalifa. Lakini pia ametusharifisha kuja tena mara pili na amejikalifisha. Ninajua ana shughuli nyingi, ana mambo mingi, lakini Sheikh, twathamini sana ujio wako na twathamini sana yale mazuri ambayo kwamba unatuletea.
Hatuna la kukulipa sisi isipokuwa ni kukuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila hatua, kila pumzi, kila wakati wako unaotumia kwa ajili yetu sisi, utakwenda kuona katika mizan ya hasanati yako. Mwenyezi Mungu inshallah akujaze kila la khairi. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام إلهنا وإله كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah jalla fi ula na kumtakia rehema na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kwenye kikao hichi tuwe ni katika wale ambao kwamba watafaidika na yale ambao kwamba tutasikia, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuweza kuyafanyia kazi baada ya kuwa tumeyasikia. Allah, shukran Sheikh Ahmed kwa utangulizi wako, na sisi tuomba tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni atakabal minna ma alqalil alladhi nuqaddim fi sahati alislam alwasi'. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan lisani yafqahu qawli. Kwa hakika wallahi kuja hapa ni sharaf kwangu mimi zaidi ya vile ambavyo kwamba nyinyi mnaiona ni sharaf mimi kuja, lakini wallahi mimi kwa nyinyi kunipokea yani ni sharaf kubwa sana kwangu mimi, wa bikulli tawadhu wallahi twaja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutupa masikizano katika kazi yake hii ambayo kwamba ni kubwa na ni kazi ya mitume na ni kazi ya kila mmoja ambaye kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam amemfanya Muislamu alivyosema, balighu anni walau aya, na Mwenyezi Mungu akasema kuwe na kipote cha watu ambao kwamba watakuwa wao wanaamrishana mema na wanakatazana mabaya. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atukubali katika wadhifa kama huo, kwa sababu ni wadhifa wa mitume katika umma sabiqa hawakupata fursa ya kuweza kufanya kazi kama kazi ya mitume. Kwa hivyo sisi ni umma Mwenyezi Mungu ametuchagua kwa hakika. Tukaa katika sisi kuna watu ambao kwamba wanaendeleza kazi za mitume, ambao kwamba na sisi tunaendeleza kazi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Bani Israeli walikuwa na mitume wengi, akiondoka mmoja na kuja mwingine. Kazi hiyo inafanywa na maduat, na sisi ni katika wale ambao kwamba tunajaribu jaribu tu kujaza pengo, mapengo madogo madogo yale ambayo kwamba yako na kile kichache ambacho kwamba tumeruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumomba Allah atutakabalie, atutilie kwenye mizani alhasanat, angalau tukaenda yawm alqiyama tukute mizani zetu angalau zina uzito, sisi ambao kwamba ni wazungumzaji na nyinyi ambao kwamba mmetenga wakati wenu mkaamua kukaa kikao kama hiki ambacho kwamba ni kikao cha Mwenyezi Mungu, ama kwa hakika hutuma malaika wake kutafuta vikao kama hivi, na khafathumul malaika, kikao kama hiki malaika wanakuja wanatanda mbawa zao, wanatufunika na kutuombea rahma na maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tunamwomba Mwenyezi Mungu hilo pia aye ni mwenye kututakabalia. Kama tulivyozungumza wiki iliyopita, na kwa hamu ya watu wakisema ile maudhui haijakwisha, ndo tukachukua fursa tena kurudi. Na sijui kama Sheikh Ahmad hii maudhui kweli yaisha, manake ndoa ni maisha ya mwanadamu yote. Au wazee walioketi na sisi hapa kama na miaka 70, labda maisha yake ya ndoa ni 50. Sasa ndoa ni umri al-insan, ndoa ni umri wa insan. Na wewe niambie, katika miaka 50 wewe umeona alooa ana khibra ya kiasi gani, ana hikma ya kiasi gani, mtampa fursa kwa kiasi gani aweze kuzungumza? Kwa sababu hayatu zawjia ndo usus wa mujtamaa. Maisha ya ndoa ndo foundation ya mujtamaa. Maisha ya ndoa ni foundation ya mujtamaa. Ili lazima tujue. Tukisema tunataka marijali wasimame, wale marijali wanatoka wapi? Wale marijali wanatokamana na ndoa ambazo kwamba zilifungwa na wale wazee wawili ambao kwamba waliwalea pamoja na ile familia na jamii kwa jumla. Marijali hawatoki kukapasuka mahali wakatoka ama humea kwenye ardhi kama miti, abadan. Marijali huzaliwa, na kuzaliwa lazima papatikane ndoa, na ili wao wawe marijali lazima baba ndani ya ile nyumba awe rajul na mama ndani ya ile nyumba awe um. Na um ni vigumu awe um kama huyu rajul hatakuwa zauji. Mama ni vigumu awe mama kama huyu mwanamume hatakuwa mume mzuri. Na mume mzuri hawi mume mzuri mpaka huyu mke awe mke mzuri. Kwa hivyo ni maisha ambayo kwamba yana musharaka, yana kushirikiana kukubwa sana, na tabadul kubwa sana, na tasamuh, kusameheana kukubwa sana, na kubebana kukubwa sana. Tutaka tuzungumze kwa muda kisha tutoe nafasi ya maswali, na tayari naona saa moja imetusimamia pale. Basi nitataja vitu kwa haraka upesi. Siri za ndoa kufanikiwa kwa mujibu wa hadithi na sunna. Siri ya ndoa kufanikiwa kwa mujibu wa Qur'ani na sunna na baadhi ya athar za kisayansi biidhnillahil karim. Ya kwanza, asasa zawaj huwa taqwa. Asas ni msingi wa ndoa ni ucha Mungu. Msingi wa ndoa ni ucha Mungu. Ule mke kwako ni amana, unaamiliana naye katika hali ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa utakwenda kuulizwa kuhusu huyu mtoto wa kike namna ulivyoishi naye. Ndio Rasul akatuambia taqullaha fi nisaikum, mcheni Mwenyezi Mungu katika wanawake wenu, katika kuamiliana na wanawake wenu, katika kuishi na wanawake wenu, katika kuzungumza na wanawake wenu, mcheni Mwenyezi Mungu ndani yake. Mtume amewaita qawarir, ni kama glasi. Glasi ukibeba ovyo ovyo itakuponyoka, itafanyika nini? Itavunjika. Ndio mwanamke. Kwa hivyo ndoa kufanikiwa ni tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si love me love you peke yake. Hii muhimu, lakini kwendani kuna ucha Mungu. Ule mwanamke ujue wewe ukimtendea wema una thawabu kwa Mola wako, ukimtendea uovu una dhambi kwa Mola wako. Na tumesema, tumezungumza na haya maneno, kama ulinisikiza kwa makini wiki iliyopita, unaweza kudokoa dokoa ukanyofoa nyofoa yale ya wiki jana ukajaliza kwenye hapa tunapozungumza umche Mwenyezi Mungu. Na nimesema tazungumza kwa haraka upesi. Tukumbuke mke mume utakwenda kuulizwa kuhusu mkewe yaumul qiyama, na mke atakwenda kuulizwa kuhusu mumewe yaumul qiyama. Si majukumu madogo. Ndio maana tukiozeshana tumtaja Mwenyezi Mungu. Uzawijuka, imamu khatib ama qadhi, uzawijuka ala ma amara Allah, na kuozesha kama alivyoamrisha kwa yale aliyoamrisha na Mwenyezi Mungu. Min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan, muishi kwa wema, na kama haiwezekani na itatokea dharura, basi mwachane kwa wema.
Hadithi yatuambia khatumuhunna bi amanatillah, mumewachukua hawa mkawafanya wake zenu amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hawa wake ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Amana ni kitu cha thamani. Wastahlaltum furujahunna, na tupu zao zimefanywa halali kwa nyinyi bikalimatillah. Aliposhuhudishwa Mwenyezi Mungu pale ukasema kabiltu, tupu yake ikawa halali kwako wewe na haya yako ikawa halali kwake, si madogo. Na tumesema ngono ama jimaa imeharamishwa ila katika masala ya ndoa na mulkul aiman. Muone namna yani Mwenyezi Mungu kwenye biashara ametupa mapana na marefu, lakini kwenye masala ya matangamano ya mume na mke Mwenyezi Mungu amebana, akatoa fursa kwenye ndoa peke yake. Na tukasherehesha tulivyoulizwa kuhusu ule watumwa ambao kwamba umewamiliki na mkono wako wa kulia. Kitu kingine muhimu kwenye ndoa tunasema mapenzi na huruma, mawadda wa rahma, tulieleza kwa mapana na marefu, sawa. Jambo lingine kwenye ndoa lazima kupendana kuko jamani, na tukasema Uislamu na kukoteza mambo ya kupendana, na tukatoa mfano Mtume akiulizwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam na Aisha radhiallahu anha, kaifa tuhibuni ya Rasul, akasema kal uqda. Na Rasul akidhihirisha mapenzi, na tutayazungumza haya kwa haraka upesi tena baadaye kidogo. Kuwa mpole na tabia nzuri, upole na tabia nzuri. Khiyarukum khiyarukum li ahli wa ana khairukum li ahli, hadithi Tirmidhi. Mbora wenu ni yule ambaye kwamba ni mbora kwa mkewe, na mimi ni mbora wenu katika wake zangu. Mbora ni yule ambaye kwamba ni mbora kwa mke wake. Waweza kuwa wewe swali safu awal, lakini wewe ni mkorofi kwa mkeo, hii swala hujafaidika nayo, na tulizungumza kwa marefu haya. Na research inasema, scientific research ya Dr. John Gotham, huyu yuko ni expert wa masala ya ndoa, asema imepatikana kuwa huruma na asema kindness, that kindness and generosity are top predicators of long-term marriage success. Asema imethibitika katika utafiti kuwa huruma na generosity ni ukarimu. Huruma na ukarimu ni mambo mawili makubwa ambayo kwamba yanachangia pakubwa katika ndoa kudumu muda mrefu. Ukarimu na huruma. Na tukasema ukarimu, wewe huna pesa basi unyimwa mpaka maneno mazuri shekhe. Huna senti za kutoa, huna ndizi, pesa za kuleta ndizi, basi I love you washindwa kusema kwa lugha yenu. Kama wewe wakwe humwambie na kuhenza, sio kama tuelewana. Haya, kusameheana, tasamuh. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye sura An-Nur, waafu wasfahu, samehe, sahau. Ndoa haitaki weki. Wewe leo nifanyie hivi, jana ulinifanyia, juzi ankosea. Sasa tusameheane, yaishe, tusonge mbele. Tukika tukirudi nyuma hayatakusha leo, ukibeba hayatakusha leo, na ndoa haitadumu. Samehe, songa mbele. Siku zote usimwambie mkeo, wewe nifanyie hivi, juzi nifanyie hivi, tundogo nifanyie hivi, wewe utakaje? Lakini samehe, wafu, wasfa, sahau, twende mbele. Kwani si hatutaki Mwenyezi Mungu atusamehe? Si hatutaki msamaha kwa Mwenyezi Mungu? Lau Mwenyezi Mungu angetuwekea sisi, lau Mwenyezi Mungu angetuwekea kwa makosa yetu, tungetoboa. Naulizeni. Haya. Kwa hivyo mkeo ni mwanadamu Sheikh, tena ni kiumbe dhaifu kutushinda sisi. Khuliqat min dhillin ujat, tulisema ameumbwa na mbavu iliyobeta. Yani kulingana na nguvu, hatusemi dhaifu ati ni dhaifu ukamchukulia mwanamke ni dhaifu. Wanawake wana azima kushinda baadhi ya wanaume. Kuzungumza na kushauriana. Wanaume wengi hatuzungumzi na kushauriana na wake zetu. Wake wengi hawazungumzi na kushauriana na waume zao.
Wanaume washauriana maskani, wazungumza maskani, akija nyumbani story hana. Mke azungumza saluni na kwa hina, akija nyumbani story hana. Mkikati hapa nyinyi mnaangaliana tu, yote mnachezea simu. Keke keke, wacheka nini? Wamuonesha. Naye mara keke keke, wacheka nini? Na yeye akuonesha. Badala nyinyi mketi mzungumze. Lakini maskani mashallah ushiki simu, we story kibao, yeye kwa hina saluni mastori kibao, lakini mkija mkiketi nyinyi wawili hamna la kuzungumza. Wanasema ukimwona mwanamke anatembea na mwanamume na wanapiga story, asema 90% si mke na mume hawa. Si, wanavyosema wao, sijui mkweli. Wewe wazee labda tu. Na mara nyingi utakuta mke akitembea ima mmoja uko mbele mwingine uko nyuma. Ni nadra wapate wanatembea pamoja. Na ukiona watembea mastori, mara simama wazungumza, wacheka, ama ndani ya gari wamefatana, unaona ule mke amemwelekea mume kabisa, mume ya drive, mke anketi wamwangalia, wazungumza. Wanasema 90% si mume na mke, ni mtu na ni marafiki tu wamechukuana. Mara nyingi mume na mke, mume akipeleka anuna peleka gari mbele, yule mke anketi angalia nje, unajua hawa wake na mume. Kweli ndivyo utafiti unavyosema, lakini nyuma yaona mara nyingi. Na ni nadra mume na mke wafatane kwenye mambo mengi. Wewe waulize ni lini mlikwenda shopping Kongowea? Kongowea ni sehemu ya zaza. Kwa nini mkio enda peke yake? Si ndio? Haya. Katika kutimiza haki za ndoa za kijimaa, hii ni katika mambo yanayochangia ndoa kudumu. Haki za ndoa za kimwili. Mume adai sababu ya kuoana ni ili tustarehe na tutengeze watoto. Sasa hii starehe si ya kudharauliwa kabisa. Starehe yataka ipangwe, iwe na maandalizi, iwe ina shamra shamra, iwe ina ule mke ajirembeshe rembeshe, masmini yasmini, mawaridi waridi, malipstiki lipstiki. Na wewe mzee ujitengeze tengeze, si uje kikwapa chanuka jasho, nyoa nyele za makwapa na huko kwingine, ndevu zitengeze vizuri. Hata ukiketi nyumbani usijikalie tu ovyo ovyo na nguo za kuparuka paruka. Ndoa zataka bembelezwa. Ibn Abbas asema ana uhibbu an atazayana li zawjati wa uhibbu an tatazayana hiya li, mimi napenda kujipendeza, kujirembesha kwa mke wangu na napenda yeye ajirembeshe kwangu mimi. Swali langu, wewe wataka mke atie lipstick, atie wanja, eyeshadow, sijui nini nini zile za mashavu shavu, apake hina, mrembo mrembo, aketi avae vizuri nyumbani. Ehe, na wewe wafanyaje? Salamu alaykum, Allahumma salli ala Muhammad. Na wewe wafanyaje? Unketi na vesti na bukta. Ndivyo alivyokuambia, anapenda kukuona. Muulize, na mke wangu wewe ushavaa hivyo, wewe unataka mimi nivae nini? Hebu niambie, wewe ungependa unione na mimi vipi? Akwambie chukua ile t-shirt ile, na ile dinga lile vaa. Usimwambie sasa mambo ya kichale au mimi mtu mzima. Hakuna utu uzima katika mambo haya. Hakuna utu uzima katika mambo haya. Salamu alaykum. Kutangamana mume na mke, Rasul asema mara mbili kwa wiki isikose, haina umri. Mara mbili kwa wiki, Juma kama sijakosea ni Jumatatu na Alhamisi. Na mkiongeza siku zingine fabiha wa neema neema, mashallah. Isikosekane. Kama wewe umeoa usikose kumdara nana mara mbili kwa wiki kwa uchache. Tuko pamoja? Weza muona nana mfuriana kwa sababu hujaleta haki, haujafanya haki. Usipomdaradara wewe, umshikeshike wewe, umpapase papase wewe, umtomase tomase, watakafanywa na nani? Na huyu ni halali yako. Na wallahi kuna ni thawabu Sheikh.
Inna fi budhi ahadukum sadaqa. Ama kwa hakika, tena angalia sema ama kwa hakika, inna taukid min adawat at-taukid, ama kwa hakika katika wewe kutangamana na mkeo kindoa ni sadaka. Sasa haya yataka maandalizi. Haya sasa yalipokosekana haya ndani ya majumba, ndo wazee wakitembea mitaani watamani vile vilivyoko nje, sababu nyumbani hamna. Wewe nana aishi na dera lile lile ulimwacha nalo asubuhi, ukitoka kazini wamkuta bado analo lenyewe limparuka kutoka hapa paka huko. Utamtamani wapi wewe mwanamke kama yule? Sijui kama mnanielewa. Kina nana kama wananisikiza, mnaniona live. Sasa utakuta kwenye comments, nakumbuka ingine nilizungumza hivi, nilivyosema wajiandalie. Sema walete hizo senti basi za hayo maandalizi, ama tutanuka sote korojoa. La haula wala quwwata illa billah. Kwa sababu ndio tafuta shekhe, lipstick zauzwa paka barabarani. Naam, lipstick zauzwa paka barabarani shekhe, wanja kalamu ile iko nua shekhe, mwambie ninakuletea hizi. Saa zingine wallahi wewe huna haja ya kufanya makubwa katika wanawake, muoneshe imani tu, yeye atafanya ghera. Na hii sasa tabu yetu sisi wanaume yake, twabwaga sisi. Wewe utakufanyiwe wewe tu, kisha ulalamike hafanyi, kisha nje ukenda vitu vya watu wewe utakuvikodolea macho ukivitamani, ukivisifu. Mbona uje ushawahi kumsifu mkeo? Kamba mke wangu mashallah nizalia watoto watano, lakini bado naona mambo bado yako vile vile, kiuno vile vile. Sifa hata kama kiuno pia kilikuwa kikubwa. Mwanamke apenda kusifiwa shekhe, hata wewe umbadilika, sivyo ulivyokuwa ulivooa. Ulivooa ulikuwa kijana kama hao walioko mbele yangu, sasa ushakuwa mtu mzima, tutafanya vitambi. Mwenyewe alikuwa kwa six packs zinkwenda, yeye alipenda six packs haziko tena. Ulikuwa kwa mashallah nyele watoa shungi, sasa una kipara. Ulikuwa kwa meno yako ya njaa, sasa umvipengo. Ukitabasamu, ukizungumza sasa mara jate latoka na pande hii, ukicheka ushamtemea mkeo mate. Sote tumbadilika, lakini tutasifiana kwa kiwango cha ile hali ambayo kwamba iko, tufurahishana. Kama vile wewe akipita yule mama kule nje ama yule nana kule nje, wao wamsifu, mama Halima, mashallah mashallah, wewe uenda wapi leo? Mbona umwambie mke wako maswali yale umuulize? Wajua kuna vitu usipofanya ndani utakwenda fanya nje, kisha utaadhirika. Wa vijana kwamba mzee, hata wewe babake fulani bwana ufanye hivyo, aibu bwana. Wazee kumwambia hata paka mzee una maziwa, kanwe maziwa ya kwako nyumbani, maziwa ya kwako nyumbani, acha ya mtaani. Kuswali pamoja, kuswali pamoja. Na hii ya kustareheshana, mimi ningependa muulize mke wangu, wewe wapenda ni kustareheshe vipi? Wajua sisi tuoneana haya shekhe, wewe moja katika kubwa tuliloolea, mimi nilikuwa sili kwetu nala, nilikuwa sivai kwetu navaa, nilikuwa sifuliwi nafuliwa, nilikuwa silali nalala. Kwa nini ninaoa? Sababu ni mbili: kutengeza watoto na starehe. Tusidanganyane, hakuna la tatu hapa. Haya mengine yote yajaliza, kupika, kuangalia nyumba, watoto, hizi zote ni za kujaliza, lakini asili ya sisi kuwa ni haya mambo mawili. Na haya mambo ndio maana lisipopatikana moja, saa zingine huwa tabu. Ndio mwanamke asipozaa tuanza kuulizana maswali, mbona azai, huna kizazi, tasa, sijui nini, wewe huyu mzee hana sijui nini, hana nini. Shon. Sasa lazima ndio Mwenyezi Mungu atujalie tupate watoto, tusikose haya mengi. Sasa tukishapata watoto twajifanya twasahau kwa nini tulipata watoto. Kwa nini tulipata watoto haifai kusahaulika. Ile sababu ya kutengeza watoto, hana kama hatutaki tena watoto, ile sababu lazima ipatikane, ndo ndoa idumu, kwa sababu ndo asili ya sisi kuoana.
Hiyo huipati kwingine ila kwa mke. Na saa zingine tunasema hata mwana waweza kwenda ukachukua ukalea yatima, lakini hii shughuli lazima wewe na nana msaidiane. Na hii shughuli nana muulize nana, wewe wafurahika, wataka nikufurahishe vipi? Maanake wewe za kuona kwenye akili yako kuna baadhi sehemu ukizigusa, kwa vile maskani ndio mnavyozungumza ndivyo yaenda. Mketi mkijua kila mke ana station yake, si zote za shika China, zingine ushika Amerika. Tuelewana? Na mujue China ni huku, Amerika ni huku. Sijui kama nafahamika mimi. Mueleze nana, wewe station yako ni ipi? Akamwambia mimi bwana paka Uganda. Tafuta paka ya Kampala, ndo mambo atakuwa mazuri mume wangu. Sasa wewe maskani mambo mimi nakwamba kama si China, Amerika, hiyo muhakam mujarrab. Shekhe mjarrab kwako nyumbani, si labda si mujarrab kwangu, kwangu kwataka na Kampala, alafu mambo nashuka Jinja kidogo. Tuko pamoja? Uliza sasa wewe utajuaje? Sasa wewe ushadanganywa mta kule. Na nakwambia kila mwanamke ni tofauti. Sijui niwaambie watoto wadogo wako hapo Ustadh Ahmad, bakara za wanawake ni aina 14 kisayansi, si maneno yangu ya Rishad. Bikra si sote wewe unataka kuwa bikra sio? Ama unataka mke mkuu? Mbona angalia kando sione unataka bikra ama mke mkuu? Mke ashafiliwa kaka eda, wataka huyo ama wataka mke bikra? Wataka bikra. Basi hizo bikra ziko aina 14 kisayansi, na kila moja ile bakara ina sehemu yake. Sasa wewe hutaki kuuliza ikiwa zimeumbwa hizi sehemu aina 14, wewe hutaki kuuliza. Uone tuna matatizo sisi. Uone utakuwa wewe labda una miaka 20 mkeo hujamtimizia, hujamshughulikia kama alivyotarajia. Sijui kama mwanielewa. Hebu leo nendeni nyumbani mkaulize nyinyi ambao hamzungumzi, mke wangu wewe wataka nkufurahishe vipi? Wezambe maneno shekhe, ukashtuka wewe ukajiona fala miaka 20 ama 50, hawa wazee waliokaa na mimi hapa nawaona, wewe umekuwa hufanyi lolote shekhe, umemdhulumu mwanamke wa watu. Kisa na maana wajiona hodari kule nje, watu kusikiza wewe, kumbe wafeli chumbani. Miaka 50 nana hujamtimizia, akuzalia tu mwenyewe. Mmoja ni jamaa sema alikuja kambo, shekhe, mimi ninachoka kuoga janaba la lawama. Yani yeye hakufurahi wala hakustarehe, janaba la lawama. Asema, amwambia shekhe, shekhe mimi ninachoka kuoga janaba la lawama hapa. Shekhe haelewi mpaka kabidi afahamishwe. Yani yeye janaba la lawama hajawahi kufurahika wala kustarehe, yajionea dhiki tu. Manake ndivyo hivyo, wewe kila ukija washika Japani na Amerika wajiona hodari kweli. Kumbe watu wataka Kampala humo miaka 50 unkaa naye mke. Hujafika Kampala mama hajatimizika na ankuzalia watoto wanne. Salamu alaikum. Unajua sisi wanaume sasa mbona mwacheka? Sisi wanaume starehe kwetu ni kitu kidogo sana, ni tofauti sana na hawa wanawake. Ulizeni na nyinyi na nana, kama mwaniona na mwanisikia kwenye channel hii Ustadh Ahmad ambaye ina followers takriban 11,000, waambieni waume zenu. Saa zingine mimi mijidume hii jifanya miji baba sana, atakuuliza ana kibri, egos ambazo hazina mfano. Mwambie mume wangu wewe, saa zingine mchukue mkono mlekeze afike Jinja. Sawa, halal haq, shekhe thawabu. Mchukue mume mwambie mimi nataka ufanye hivi, mlekeze. Singine sisi hatuelewi, unkuja umpressure rent inadaiwa na deni la ration sijalipa, kazini bosi hunitukana, nina matarget, nitafika Jinja leo mimi nitakaelekezwa shekhe. Sijui kama tuelewana.
Ukimwona landlord kiroho kisha kuruka, shekhe, utakumbuka una mke nyumbani atakustarehesha. Wewe ukija upanga kesho utazua urongo gani ukimwona asubuhi landlord ukikutana naye swala alfajr? Ndio pale wewe wajua swali safu awal pande, wewe swali huku tena mwisho. Ndio msionane, maana yake akikuona bwana hujalipa renti bwana, kiroho cha kudunda. Sijui kama mwanielewa. Stress na pressure. Nimekaa kwenye hii kwa sababu makadhi wasema kinacho talaka nyingi, talika 70% watu wanatalikiana kwa sababu ya kutokutimiziana haki za chumbani. Na ndio maana saa zingine inabidi mashehe tuwe sarih, tuwe wazi, tuambiane bila kufichana. 70% ya talaka ni sababu ya si uchumi, si hatujamnunulia dera, kwa sababu haki za chumbani mtu amedhulumika kihaki za chumbani. Na nimewambia ndo haki ya msingi zimetajwa hapa. Wa min ayati, tutasema an khalaqa lakum, tukasema ile aya maana yake nini? Ni miujiza, alama za Mwenyezi Mungu kubwa, kwa sababu kule amesema min ayatihi khalqu samawati wal ardh, katika utukufu wake na miujiza yake ni kuiumba mbingu na ardhi, akaifananishana miujiza wa ndoa ama miujiza wa ndoa kukuonesha namna ndoa ilivyokuwa ni kitu adhimu. Na angalia, Rasul hakuona haya, ametufundisha hata mke akiwa kwenye hedhi uteze naye vipi, iko kwenye fiqh. Ustadh Ahmad hakuna, ingekuwa kwa haiko kwani jamaa ipo, na Aisha anazungumza kwa sababu ni mada adhimu na ni mada muhimu. Ndio saa zingine mwana mama jichapa kila kipita mtoto amtia ngoto kwa manake miaka washangaa mimi napigiwa nini? Atoa hasira zako, hakutimiziwa chumbani, kila kuona kupiga makonde tu wewe. Akumbuka aliyogaja na bala la lawama. Haya, swalini pamoja katika mambo ambayo kwamba yanaingiza kuswali pamoja. Hizi swala ambazo si za kuja msikitini, mko mbali na msikiti, swali jamaa na mkeo. Uko karibu na msikiti, swali faradhi msikitini, kaswali sunna nyumbani na mke wako. Inuka usiku muongoze kwenye witri, mwambie hii ishai baadia taswali pamoja, kamuongoze. Hadithi ya Rasul sallallahu alayhi wasallam inasema ukiswali baada salati al-ishai raka 4 waandikiwa qiyam al-layl. Hizo kaswali na mke wako, yaongeza mahaba. Ile kuswali kando yako hapa, wewe wapiga wala dhalin, mwaitikia pamoja amin, wapiga kiraa chako kwamba mume wangu wasoma kama Sudais akufuru. Waionaje hiyo? Mke wangu. Kesho warudi na lipstick, warudi na kuku. Na mwenye sauti lako bovu kama langu, lakini naomba usoma kama Sudais, utafurahi. Katika mambo yanayovunja ndoa haraka upesi, katika mambo yanayovunja ndoa haraka upesi, urongo, kudanganya mke, na ajue kwa kweli wewe wamdanganya, na humdanganye kumwambia maneno matamu, wamdanganya ili ufanye uefriti wako. Urongo, wanawake wapendi kudanganya. Mdanganye kumwambia ni mrembo, na yeye mwenyewe ajijua si mrembo mrembo, hiyo hana neno naye. Mdanganye ajua chakula si kitamu leo, lakini mashallah mke wangu sijakula chakula kitamu kama chako, hiyo atafurahi. Lakini usimdanganye mambo ya kindoa, usimdanganye. Mwambie kweli, mwambie kweli kabisa. Shekhe, na angalia urongo, maulama wasema, Rasul asema almu'min yazni, asema naam, yasrik asema naam, yaktul asema naam, yakdhib asema la. Mu'min huenda kazini, ambaye huenda kazini, huenda kaiba, ambaye huenda kaiba. Mu'min huenda kaua, huenda kaua, naam. Mu'min asema urongo, asema aseme urongo. Maulama wakaeka kati kusema urongo ni katika kabaira dhunubu wengine, kwa sababu ya hadithi. Sasa kwa nini tuseme urongo? Urongo asema kuondoa lawama nyumbani. Labda mke wako ni yule wivu, ukichelewa kidogo msikitini, watoka wapi wewe? Sasa lazima umebe, ukimwambia darsa, darsa gani hilo? Mpaka sisi utukano. Shekhe gani hilo la kukuweka msikitini mpaka saa 3 za usiku? Nikaha gani hiyo? Wewe nda nikaha jenga harusi za watu wavunja yako.
Kizaazaa, mke wangu acha, sikipango huko nje leo. Wale vijana, mke wangu ninakoshwa. Mume wangu pole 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 pole. Kesi nkwisha. Urongo huo sawa. Lakini huu wa kumpanga maneno ya kirongo, nchelewa kwenye rungi Jumamosi, unchelewa waje useme hilo haifai. Tuko pamoja? Kuna nataka kueleza zina ni katika kitu kinavunja ndoa. Zina ni katika mambo ambayo kwamba yanavunja ndoa. Maneno mabaya, matusi, kumtukana mke ni katika mambo ambayo kwamba yanavunja ndoa. Kutokumhurumia mke ni katika mambo ambayo kwamba yanavunja ndoa. Kutukana jamaa zake ndio katika mambo ambayo kwamba yanavunja ndoa. Na tulizungumza hapo wiki iliyopita tukasema ukikosana na mke wako iwe baina yako wewe na mke wako. Sasa mimi nakosana na mke wangu nakimbilia mamangu. Ma huyu mke bwana hivi na hivi na hivi na hivi. Nikija huku tusuluhisha naye, twalala pamoja. Mamangu ambaki bado na kifundo kwa ajili ya nani? Mke wangu. Usifanye hivyo. Yeye akiteta yakimbia kwao. Bwana ule mume wangu Rishadi ana mpango Mamake babake wanaingia kifundo. Siku tukaenda kula bwana mzee ankununia. Lakini nyinyi wenyewe huku matekeshana, mazungumza, mumeleta wenyewe ile furqa. Ndio mimi nikasema nyumba vinshindikana ndio tuende kutafuta hakaman min ahli au hakaman min ahli, lakini tuanzeni na sisi wenyewe. Hakuna vurugu la ndoa la baina ya nyinyi wawili ambalo nyinyi wawili mliotafutana mtashindwa kulisuluhisha. Ihmal alhuquq, kutokujali haki za mke wako za mada, kumlisha, kumvisha na biqadar ya uwezo wako. Hii mambo ya mke ataka gora ya kila mpya ya kila siku, ya kila wiki ama ya kila mwezi, manguo za maharusi kila siku. Haya ni mambo ambayo kwamba sisi ndo tumekubali yawe, na haya si mambo ambayo kwamba sisi wanaume tuweni marijali ndani ya nyumba zetu. Tuweni marijali ndani ya nyumba zetu na tuwalee watoto wetu kisawasawa. Vile wewe ungependa mkeo awe, mfanye mtoto wako vile. Tuacheni ya maisha ya israfu. Tuacheni maisha ya israfu. Sawa. Nataka tumalize kabla tuweze kuwapa nafasi ya kuuliza maswali biidhnillahil karim. Nyingine, saa zote kwamba nitakuacha wewe, kosa kidogo wewe nitakuwa wewe mimi mpaka nikuache ndo tangia adabu. Hichi kilma tahdid almutakarrir haifai. Saa zote wamtishia mke maisha. Ushawahi kuzabwa kofi wewe tangu nitakuzaba kofi mimi. Sasa shekhe wewe unkuja kuzaba mtoto watu makofi shekhe. Kuna bwana mmoja alikuja amzaba kofi, alimtia mkewe kofi. Akitaka kumtia la pili, mara ya watoto wamemsimamia, mara baba mguse mara nyingine uone tukutia sote makonde hapo. Hapa utafute uje ukose adabu na wanao kiasi hicho nini? Nitawalani? Laana hiyo ya wapi tena? Ni mwanaonyesha, angalia ulivyofundisha watoto tabia mbaya. Alofundisha watoto tabia mbaya nani? Wewe ambaye umpiga mama yao mbele yao. Wewe ndo mwenye tabia mbaya, utampigaje mama mbele ya watoto? Kwanza umri huu jamaa nakutiana makofi kweli sasa. Jamaa namna gani bwana? Mimi mwanamke apigwa kwa nini tulisema juzi? Mwanamke apigwi kwa mkono, apigwa kwa nini? Ha? Mabusu santa. Kumbe wao mwasikiza. Hayo mwajua, lakini nikwambia haya mambo matatu yasikosekane katika ndoa kwa haraka upesi. Yote yaanza na herufi A. Attention, appreciation, affection. Attention hii imeleta shida sana kwenye ndoa. Nikisema maneno aweza ulizwa huyo shekhe yeye mwenyewe, hata mimi pia najiambia na mimi pia najikumbusha na mimi pia najisuta. Sawa, atuambiani pekee, siwaambii nyinyi tu.
Sio kasema maana kwenye comment usikia huyu shekhe asema yeye afanya. Shekhe hata mimi pia najisuta hapa na najikumbusha na najiambia sote gora moja. Attention, kumpa mke attention kama vile unavyopatia attention TV. Mfano waangalia boli, ankuita Baki Muhammad, eka pause, ama na mke wangu, baadaye baadaye bwana, wankosesha. Punguza sauti. Ama kama ni boli reko, eka pause. Naam, mke wangu asemaje? Basi nilikuwa nakuita tu. Usha score 10-0 hapo. 10-0, ngoja uangalie dessert baadaye, baada ya asha na uangalie dessert nyingine chumbani. Attention, wanawake wapenda attention. Ndio hiyo Aisha mfanyia Mtume, ya Rasulullah, kaifa tuhibbuni Rasul, wanipenda amuza kaifa al-uqda, le fundo vipi? Fundo ashamfungisha kitambo. Kisha saa zote Mtume sallallahu alaihi wasallam khair al-bashar dassa qadamahu ala al-ardh, mbora alokanyaga ardhi hii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe na Mtume Muhammad wamfika hata ukucha wewe. Rasul sallallahu alaihi wasallam akitoka jasho lanuka mafuta mazuri, mupo si lako lanuka korojoa. Huyu aulizwa fundo lile vipi, yani design moja unapenda vipi? Amba kama vile vile. Mpaka Rasul alikuwa kuyajua. Aisha kikasirika naye radhiallahu anha, uapa yeye akiwa yuko asikizana Mtume asema wallahi wa rabbu Muhammad. Akikasirika naye asema wallahi wa rabbi Ibrahim. Mpaka yajua. Akimsikia ameapa na Mungu wa Ibrahim ajua do mimi changu kimotoni leo. Huu ni mtume, takuwa wewe. Sijui kama tuelewana. Sote shekhe usituone hivi na madevu devu hapa na mijikanzo na miji vilemba. Mke akikasirika nyumbani hatuna raha. Hakuna atakayekesi shekhe, hata hao wazee wana hivi hivi na ndevu. Mule nano ule hababa ule. Labda tashabeta sasa. Akikasirika shekhe ana raha wazee. Kwanza wajua leo hunywi chai. Na labda asubuhi kutakuwa kuna, sasa ni usiku, wewe ufanye bidii uombe msamaha kabla kuja kucha. Wazee wasemi tu wana kazi. Mungu atustiri ya Rabbal Alamin. Attention, wanawake wanapenda attention, na sisi wanaume tuna upungufu mkubwa katika kupatia wake zetu attention. Mwanamke atoka salon, kwa kuwa wewe ndio ulimpa pesa, akija kuambia mume wangu salamu alaikum, ile salamu ni ya kuambia salamu alaikum, nione nilivyopendeza natoka salon. Wewe ambia wa alaikum salam na hata humwangalii, na wewe ndio ulimpa pesa za salon. Ankuja mume wangu salamu alaikum, mwenyewe atembee hivi, atakumwangalia hina umwambie. Wewe anza kwamba hiyo hina kwani ulinipakia mimi, sio enda zako harusini. Ewe shekhe, harusi ni dakika chache, baadaye ile hina ni ya kwako nyumbani. Msifu mkeo shekhe, amba mke wangu ile hina watu tadhani wewe ndio bibi harusi. Atacheka, atafurahi, خلاص. Sijui kama tuelewana. Kuna mmoja mke wake kwenda akampa pesa za salon, mke akajipodoa, sasa ataka kuja nyumbani ndo uende harusi ambwage. Mume akamwambia huna uendako mke wangu. Sijakuona umpendeza hivi tangu nikuoe, leo weketi hapo hapo. Sijapika, amba mna neno tekawe taitisha leo. Mume apiga simu tu, Raida lete, wataka kula nini niambie. Leo nitakulisha, hiyo lipstick isifutike, hata usishike kitu. Dana dana tu. Mke keti hapo juu ya kochi kama bibi harusi. Mwaionaje vile mume alivyokuwa excited, alivyokuwa na furaha na bashasha alionyesha yule mke kuradhiwa asende harusi. So hajamuona mume amfurahi namna ile. Kumbe ni maskini waume wa kazi kama sisi, livu wewe ni makazini makazini, baada ya miaka mingi anchukua livu ndo apata angalau kumtanabahi mke wake, kumuona yani akashtuka kumuona namna ile. Manake labda siku zingine akaenda harusi yeye yuko kazini, akirudi malipstick na mawanja zishatolewa. Angalieni namna mambo yalivyokuwa ni muhimu kama haya. Kwa hivyo attention, wanawake wanapenda attention, apenda kuonekana. Atapita mbele yako kusudi tu, mwambie mke wangu nimaliza na huo mwendo, neema, utafikira tausi. Atafurahi shekhe, wallahi na wewe utafurahi. Sijui kama tuelewana. Na wote tu majina mazuri mazuri, ushangae. Mume wangu sauti yako kama simba na kusikia unguruma tu, wewe mwenyewe unajua kweli wallahi. Na mimi nakwambia ukasifiwa hata kama na wewe wajua si kweli, utacheka, utafurahi.
Kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye kwamba hapendi kusifiwa. Haya, hii attention hii ni pande zote mbili. Wewe msifu na yeye akusifu. Na tusingoje nisifiwe ndo nisifu. Na rafiki yangu mmoja anatembea naye, mara namsikia sikio, I miss you too. Namba wewe usema haya maneno. Anamba si ninaambiwa. Namba usisubiri kuambiwa shekhe, hata kuseme min tilkai nafsi, iwe mambo yako ya kawaida tu. Mke wangu I miss you, I love you, I whatever, ndo hivyo. Sipokuona wallahi roho hunienda mbio. Ukija ukikaa karibu na mimi basi hutulia. Waleweza jipata watu wa miji mashairi mashairi tu watakuwa yaja yenyewe. Kwa sababu gani? Na wallahi yule mfurahishi. Mimi nakwambia kuna watu waishi maisha umaskini, lakini yule mke hatoki akenda. Na kuna watu matajiri, mke zile senti ya nzizira pia. Ule maskini aliyemweka mke vipi? Ulimi mdomo shekh. Ulimi mdomo shekh. Ndio mimi nakwambia usiwe fukara wa maneno. Tumesema attention. Sawa. Wake wengi na uume wengi. Tuko pamoja sitting room, lakini kila mtu na simu yake. Tuko pamoja sitting room, lakini kila mtu na simu yake. Mpaka kuomba chai waandika, mke wangu lete chai basi. Wamtumia message chwa. Na mko pamoja. Muonaje hiyo? Muona tulivyokosa. Haya. Twende tukarekebishe. Appreciation, kusema thank you. Ni mtaona ati mimi ndo ninaleta chakula, mimi nalipa kodi. Sasa mimi niseme thank you nini? Nisingekileta angepika. Mke wangu shukran wallahi. Mwenyezi Mungu antupa riziki na wewe umeweza kuipika, alhamdulillah. Asante mke wangu. Shukuru Sheikh, ankipika. Mbona kule nje watu wa tipu wewe paka hotelini watu wa tipu. Ule waitress ule umwekea 50. Mkeo umewahi kumpa tipu hata siku moja? Anza na mkeo kutoa tipu. Sijui tuko pamoja. Na ya mwisho tumesema affection, kumwambia mke wampenda, kumuita mke kwa majina mazuri. Usimwite mamake Hamadi. Hamadi ana miaka 40, 35. Ukimwita mamake Hamadi wamwambia wewe ni mwanamke wa kijana wako wa miaka 40 na ana wajukuu. Mwite majina mazuri. Rasul akimwita Aisha Humaira. Aisha alikuwa ni mweupe sana, basi mara nyingine hufanya wekundu. Akimwita Humaira, mara Aisha. Wewe tafuta jina la kumwita mkeo lako tu, honey, sweetheart, darling, cheupe dawa. Tutazungumza pa kesho, lakini tutataka kutoa fursa ya kuuliza maswali. Subhanallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk, ili tufungue uwanja wa kuuliza maswali inshallah.
Shukran, shukran jazilan kwa kuwasilisha muhadhara mzuri. Mimi napenda tu ni Italy. Sikilizeni, muhimu sana. Italy, mwanamke alikwenda kotini kuomba talaka kwa sababu mumewe amesahau mara mbili tarehe ya anniversary yake. Katika jambo muhimu sana kwa mwanamke, hasa wanawake wa .com, anniversary, siku tuloana. Hataki tena mume kwa sababu mume amefanya nini? Amesahau anniversary yake. Hili ni jambo muhimu. Brazil, mwanamke amekwenda zake mahakama kuomba talaka, asema mume wangu hakunioa mimi, ameoa mpira. Kumaanisha saa zote akimtaka mumewe umpata kwenye screen, angalia green ile mpira.
Serie A.
Tahadharini sana, mpira unavunja nyumba zetu. Mwingine Mjapani, mwanamke wa Kijapani amekwenda kotini kuomba talaka kwa sababu asema mume wake akikaa kula yuwatumia only 3 minutes. Dakika ngapi? 3. Na hizo dakika 3 huwa anakula hazungumzi na yeye. Kumaanisha kuna umuhimu sana pale unapokaa wakati wa kula. Hata Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi atuambia mkila zungumzeni kidogo kidogo, usimukae mukala kama mabubu hamwezi kuzungumza. Ujue mkeo hakuna wakati anapopenda kuzungumza na wewe, tena hasa yale maneno aliyotuambia Shekhe, maneno matamu matamu, kama wakati unapokuwa mwala, umsifu chakula chake, umsifu nguo yake, umsifu muonekano wake, Msifu nyumba alivyoisafisha na alivyoipamba. Hakuna wakati mzuri kama huo. Mmoja alikwenda kutaka talaka mwanamke, asema mume wangu hatumii roll on, yani kama alivyosema Sheikh, anuka kikwapa. Lazima ujiangalie. Ndio Mtume bwana, ngoja nimuulize Sheikh hapa, Sheikh atazidi Mtume alipokuwa kabla hajaingia nyumbani kwake akifanya nini?
Piga mswaki.
Akipiga mswaki. Kabla hajaingia kuonana na mkewe, mwanzo ufanya nini? Kwa sababu gani?
Na harufu nzuri.
Wazee watajaza wenyewe. Ule mswaki wapigwa kwa nia yake, kwa lengo lake. Hizi wallahi Sheikh, mazungumzo haya ni matamu sana na ni mazuri sana.
Sheikh Ahmed.
Na kama alivyosema Sheikh, wallahi Sheikh umezungumza kwa insaf, amezungumza ukweli. Sisi hapa sio malaika. Mimi ninaozungumza na nyinyi mnaotusikia, kila mmoja ana kasoro baina yake na nani? Na mkewe. Tumekuja hapa sote kusoma, kila mmoja. Usiseme mimi ni mzee bana, nina miaka 70 wana watanifundisha nini hawa vijana? La, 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 la. Una miaka 70, kuna mambo lazima ukumbushwe. Wewe umekaa na mkeo mpaka leo, kuna mambo ambayo kwamba pengine hujayafanya, lakini shekhe leo amekuja kutukumbusha, na hivi ndivyo tutavi. Sasa nafasi naitoa kwa masuala yaliyoko, tuweze kuyapata majawabu. Naomba Ustadh Khatabu yuko wapi? Ustadh Khatabu. Wafikishie wazee. Nafikiri masuala kwa wazee peke yake, vijana tuache leo.
Waache uulize tu. So wankuja darasa sio?
Vijana pia pengine wengine washaamua wakitoka hapa
Waje tuozeshe. Ili mtu kitambo mtu ni swali niliulizwa leo nikija nilipokuwa nimuuliza vijana wale, je, lau ningekuwa nkuja kwenye darasa kama ungependa mimi nizungumzie nini? Akasema pato. Je, ni lazima mimi nimwambie mke wangu mshahara wangu pesa ngapi? Kama si lazima, muhimu mtimizie kikadri ya uwezo wako, kwa sababu kama mwanamume mimi na mke wangu, kuna na mamangu, kuna na ndugu zangu ambao labda watakusaidia na mimi. Sasa nikianza kwambia mamangu mpa 20 na ndugu zangu wale pia wapa 10 10, so utaanza kwenda kunisutia ndugu zangu kama ni mke ambaye kwamba hakuleleka na nyinyi pia paka leo bado mwamtegemea. Mimi wako wewe na bado mimi nina watu wangu. Mimi ni mumeo wako, lakini bado nina mama ambaye nataka nimwangalie, na bado nina ndugu ambao ni labda si haki, lakini ni katika ubora lau mimi nitawaangalia bila kukupunguzia wewe. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo si lazima ati mke ajue mshahara wa mume mpesa ngapi, akatwa na KRA ngapi. Kama vile ambavyo kwamba wewe ni haki yangu kukuangalia, si haki wewe ujue mimi nina pesa ngapi. Swali lingine nikaulizwa, ati mume akitaka kuwa mke wa pili lazima muombe mke ruhusa. Hakuna fiqh hiyo. Hakuna fiqh hiyo. Ndoa za siri zapita, zapita. Bora zimesimamisha masharti ya ndoa. Wali, ridha ya ule mtoto wa kike, mahari na mashahidi wawili. Kwishi. Sawa, hati ya ndoa ya siri yapita, kwani wewe ndo funguo. Na sina haja kuomba ruhusa. Na mke gani jasira atatoa ruhusa mimi nikaoe? Silomba jamaa alikwenda akajifanyia jabari, akapigia kanzu na ikafukizwa. Akamwambia wangu basi onja hii juice kidogo. Akiamka baada ya siku 3. Wewe jifanye jabari waomba ruhusa tu, utashangaa wewe. Nenda ukafanye ya kufanya, hata nduguzo saa zingine usiwaambie. Ama vipi Ustadh Ahmed? Maana na mandugu wengine nao mvizibiti. Ajifanya ajikurubisha sana na mkeo ajifanya swaiba. Wewe ile mambo afanye wenyewe tunasema incognito. Watakaoa ndo kaoe, usitafute kwanza kukuuliza maswali mengi hapa. Naam, namuona school pale ana hamu, bismillah school.
Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Sheikh, mimi na actually si swali, ni maoni, alafu swali la pili litakuja.
Naam.
Maoni yangu ni kwamba hii kama hii darasa ulitoa, kwa nini tusiwe na like ita nini? Tusiwe na kama counseling kwa vijana ambao wataka kuoa, kama maybe aoa kabla Hajataka kuoa miezi kama miwili, miezi mitatu, awe kuna mahali watakuwa council ili wajue kuhusu ndoa. Kwa sababu saizi what I know is Mombasa kuna moja, lakini si Waislamu wanaotoa counseling kama hiyo. Sasa kwa nini hatui na mikakasi kama hiyo?
Wallahi mimi nitasema hivi. Sisi tutafuta kwenda ku makansla. Kansla wa kwanza si baba kwa mtoto wake wa kike ama wa kiume. Baba na yale ambayo kwamba afahamu ambie yule mtoto wa kike ajue kuhusu wanaume. Mama na yale ambayo kwamba afahamu kumwambia mwanawe wa kike ajue kuhusu yeye kama mke nyumba yake isimamie vipi. Lakini haya sisi tungiagura. Wewe wajiona wewe huna majukumu, atakumpa mjomba, atakumpa sijui mkazi nani nani. Wewe kama baba, huu mwanao uenda muozeshe, kaa naye mweleze. Wewe baba una experience ya kutosha, mwambie mwanao yapi ya kufanya, yapi ya kutokufanya. Mama wamuozesha mwana, wewe umpanga harusi utaicheza vipi, lakini mwanao hujamketisha ukamweleza ni vipi mke ukaa ndani ya nyumba yake. Kwa nini counselor school? Hatuna haja nao makansela. Sisi jamaa, nisije nikafahamika vibaya kuwa counseling haifai, lakini counselor wako na kama mtu ataka kwenda sawa, lakini mimi nasema jukumu la kwanza ni la baba kwa wale wanako. Mimi nikiliangalia kila baba na jukumu la kumlea mtoto wa kiume kuwa atakuwa ni mke wa mtu, na kila nyumba na kila mume na mke wana jukumu ya mtoto wa kike kuwa huyu atakuja kuwa mke wa watu. Nyinyi mwataka mkimlea ovyo ovyo mtarudishiwa hapa. Mtarudishiwa, atapigwa talaka arudishwe. Sio kama tuelewana. Na wewe umekataliwa leo. Kuna watu wanakwenda kubisha hodi ambao mwanao hatumtaki. Kwa sababu ashaonekana mtani akivuruga vuruga. Tuleeni watoto wetu malezi ya kisasa. Mimi naona kansela wa kwanza ni mwenyewe baba na mama. Hawa wengine sawa, lakini hatuwezi kushurutisha. Malaysia ni amri, lazima ufanywe counseling. Na ni nchi ya Kiislamu imefanya maamuzi yake. Hupatiwi cheti. Leo tuozeshana sisi huko vitotoroni shekhe. Mimi nina mmoja namwambia kapimeni ukimwi, walikwenda kuozeshwa kwingine. Teule shekhe atekesha ule. Nika ukimwi. Sisi wenyewe tulimalizana kitambo, ukimwi kazi gani? Sio taka kuozeshwa tuhalalishe, yataka si tupimwe ukimwi. Sijui kama nipata skuli. Ndo watu wetu hao. Naam.
Swali la pili ni kwamba umesema pa katika mambo ya kufurahishana na katika kufurahishana chumbani na nini. Je, hii kama kupiga mbinzi ni sawa? Mbona cheka Sheikh?
Askul Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubali jimaa. Jimaa. Sawa? Nafikiri nikisema amekubali watu mume na mke wajamiiane kwa sababu wameoana. Askul hii ni kubwa sana. Sasa wewe uliza mambo madogo, ikiwa hii kubwa inkubalika, haya yote ambayo kwamba ya maandalizi haya mimi sioni kama yana matatizo.
Kwa sababu Sheikh ni kuna
Shekhe wataka kuuliza maswali, mimi nishakwambia, nishajibu hilo swali. Hakuna kwa sababu hapo. Kubwa wewe uniambie sasa sisi tumehalalishwa hii kubwa hii. Wewe kuuliza mambo madogo madogo kutafuta stesheni. Mungu ankubali jalla fiula, jambo kubwa litoke na tija yake mpaka watoto wazaliwe. Sisi tunaenda kuuliza ikiwa hili kubwa likubaliwa, mimi sioni kama lingine lina matatizo. Na ambaye atakupinga tulete vitabu. Nafikiri limefahamika na nimelijibu kwa adabu na heshima na taadhima, sio kama Sheikh Rashad kwa adabu. Umefahamu, si ndio Sheikh Skuli? Sitaki kurudia vile ulivyotumia wewe, itakuwa tabu alafu baadaye hapo. Alhamdulillah. Naam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illa Allah. Allahumma rabb hadhihi da'wati salatu al-qiyamati hamdina silata al-fadilata ba'th ma rabbi shrah li sadri. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni katika ndoa na women empowerment. Women empowerment iko na effect gani katika ndoa? Shukran.
Ukisema women empowerment wamaanisha nini? Fafanua ndo nielewe, ndo niweze kukujibu.
Ni iko na definition kubwa, lakini kumpatia yule mwanamke power ya kutoa kama katika kugawanya yale mamlaka ya nyumbani 50-50. Sasa hii kuna ile watu wanakubaliana kuwa tutaoana lakini tutagawanya katika majukumu. Mimi nitalipa nusu na wewe utalipa nusu. Mimi nitalipa rent, wewe utalipa kitu kingine.
Hiyo iko size. Kama hiyo iko, kwanza ni makosa. Mwanamume gani atakwenda kulipa, atamkubali mke gani atakubali mume ambaye kwamba yataka yeye yalipe majukumu mengine, hasatan kama ndo ndoa inaanza. Unajua kama labda anaenda kuoa nyumba, yule mama na watoto wake na ana shughuli yake wafanya na biashara zake, haya mambo mengine, kwa sababu labda wale watoto si wangu na maybe pale tutaganyana majukumu. Lakini leo wewe mimi naja naoa kwa sababu yule mtoto wa kike ati ana kazi, nimuoe mimi bikira wa watu na mchukue nyumba ya watu, nimwambie kwa sababu afanya kazi tutagawanyana. Huyu si mwanamume akuozeshwa, tafuteni mtu mwingine. Mwanamume ni abebe majukumu. Ndo sasa ndo hapa akishabeba, na mwanamke ana matatizo. Mwanamke akibeba majukumu, ujue hiyo 50-50 mpaka chumbani. Kuna siku tamgusa akwambie no, 50-50 leo sitaki. Katika ile nusu ya leo, hii nusu yangu leo sitaki kusumbuliwa leo. Mwenyewe ninajichokea natoka kazini. Kumbuka na rent ya, ni na nini, na labda maid wa kulipa na sijui stima na nini, hizo zaniumisha kichwa. Ni hata utasema nini? Utamwambia malaika kulani? Sijui kama nielewa. Women empowerment ambapo kwamba labda itasaidia wanawake waweze kujimudu, waweze kufanya biashara na kadhalika. Lakini leo sisi leo kuna mtu ankuja oa asema ataka kuoa na sharti lake ataka mke ambaye kwamba ana kazi. Wakamkataa, ambaye kwa nini una lazima mke awe ana kazi? Shekhe, mke akiwa, sisemi kwa ubaya, kwanza ni katika dalili ya akhir zaman na qiyam al-qiyama, waume kutoa wanawake wao uende nje wakafanye makazi wapate kukimu maisha. Ni katika dalili za alamata saa. Ni katika dalili za alamata saa. Katika mwisho wa miaka hii wanaume katika wanawake kuvaa nguo, wamevaa nguo na ilhali wako uchi, baadhi yao ni wanaume kutoa wake zao wende wakafanye kazi ati wasaidie kuleta pato ndani ya nyumba. Ni katika alamata saa. Na ukisikia kitu ni katika alamata saa, ina maana si jambo sawa, si jambo zuri. Vipi shekhe, mimi nitarajie mke wangu atoke ende aniletee? Mimi najua yakitoa wapi. Shekhe, utakila vipi? Wewe ukuacha pesa ya nyama waje wala nyumbani nyama ndo wazila kushinda kila mtu. Shekhe, wewe huna akili nzuri wewe. Wewe unajua ampeana nini yule paka kaleta nyama ndani ya nyumba na wewe kuacha pesa? Hakuna dini katika historia ulimwengu ilimpa mwanamke empowerment, ilimkuza mwanamke, ikamtukuza na ikampa heshima kama dini ya Kiislamu. Kama dini ya Kiislamu hakuna dini nyingine. Amerika mwanamke amepiga kura 19th century. Britain mwanamke amemiliki mwisho mwisho 18th century.
Sisi wanawake wa Kiislamu wajulikani, wanawake walikuwa kwa senti zao, wana mapeni yao, wakifanya biashara. Bibi Khadija paka kifo chake anafanya, yeye ndo alikuwa akifanya daam ya da'watu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija amemkafili Rasul kwa senti zake, kwa sababu alikuwa anafanya biashara. Alikuwa anafanya biashara kabla ya Rasul kuwa mtume na baada ya Rasul kuwa mtume. Baadaye ndo Rasul amekwenda kumtafuta Abu Bakar Siddiq baada ya Bibi Khadija kufa. Sasa hiyo empowerment wanawake wetu itafuta kwa wasokuwa Waislamu, sijui itafutia wapi wallahi. Empowerment ya kuvua hijab, ya kutembea tupu, mimi sijui atatakaje. Hakuna empowerment zaidi ya Uislamu. Sheikh, mwanamke ana uhuru. Mwanamke kwanza katika Uislamu ana uhuru wa kuchagua mume. Ukimletea mume hata kama mimi babake, kama hamtaki baba mimi usimtaki. Ana haki. Mwanamke mahari yake sisi ndo tumdhulumu. Mwanamke akiwa bikira yeye ndo aseme kabiltu ama rafadtu, nimekubali ama nimemkataa huyu mume, sitaki kuolewa naye. Na kadhi, ndo maana kadhi lazima ende akamsikize mke anayozeshwa. Anaweza kuwa ameozeshwa karahia, kwa lazima, si sawa. Ana haki, ana haki ya kumiliki senti zake yeye na zake zake na zako za wewe na yeye, yani zangu nzetu na yeye na zake zake yeye. Akitaka nipe, akitaka asinipe, akitaka nikopeshe na nadaiwa mpaka yaumul qiyama, labda nisamee. Sijui kama naeleweka. Uhuru gani huo shekhe anakwenda kutafuta kwingine? Mwanamke ana sauti. Rasuli alikuwa kwa Jumatatu ni siku maalum ya kufanya, ya kuwasikiza wanawake darasa, za kuwafanyia darasa na kuwasikiza malalamisho yao na matatizo yao, Jumatatu kama sijakosea. Na mwanamke wa Kiislamu amekosa kujifahamu kwa sababu hataki kusoma. Rasul, mwanamke anakuja anamuuliza Rasul, wallahi nimemsahau jina, anaitwa Umma, jina limenitoka. Amwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, hii dini nikaamba ni ya wanaume peke yake, kila kitu wanaume, salat aljumaa, jihadi, kutoa zaka, yani wanaume ndio kila kitu, salat aljamaa, sisi tuna nini? Rasul akageukia masahaba akamwambia, ameuliza swali zuri kabisa na la maana la kiuerevu. Masahaba akakubali, akamwangalia, hawa wanaume hao mnaoona hawa, na nyinyi ndio mmeshikilia majumba. Kwa kila hatu ule mwanamume akitoka ndani ya nyumba yake kuja kwa salata aljamaa, amwambia na wewe wasali nyumbani una ajri kama mumeo. Akitoka kwenda zake jihadi, na wewe una ajri ya jihadi kama yeye. Akitoka kwenda zake Jumaa, na wewe una thawabu za Jumaa kama yeye. Akitoka kwenda kufanya khairi yoyote anayoifanya, wewe unapata sawa na yeye, kwa sababu wewe ndo unalinda nyumba. Leo mimi kuja hapa na hichi kilemba nilichovaa, licha ya kuwa nimejifunga mwenyewe na kanzu ninajivalisha mwenyewe, lakini kuna mtu alihakikisha hii kanzu ipo ina pasi na hichi kilemba kipo, bado mimi nije nivae kanzu na nivae kile kilemba. Kwa hivyo hii darsa ninaitoa hapa, na yule mke nimemwacha nyumbani ambaye kwamba kaniandalia mimi maandalizi na yeye ana ajr, amenifanya mimi nikala ashaya haraka upesi ya mapema, nisije na njaa hapa, nikija niwe kawi, zungumze na nyinyi na ujasiri, sio nazungumza na huku na udhaifu nasikia njaa. Napenda kunywa chai, chai nikaekewa nikanywa vikombe vile. Huyu mwanamke hana ajira ya hii dawa mimi ninayoifanya hapa, anayo. Hii ndio Uislamu. Empowerment gani wataka zaidi? Wanawake wetu majahili na wasomi Uislamu ndio wakajiona wao watwevu. Shekhe, hakuna mwanamke alokirimiwa na alokuwa na heshima na taadhima kama mwanamke wa Kiislamu shekhe. Wallahi tena maskini, lakini wao uketi wakiangalia wale wazungu wale wakiona kweni, wajua ubaya wetu sisi kwa katika saada tujefahamu saada ni nini. Sitaona saada nikuwa na masenti mengi. Mimi ninawaambia nitafutieni tajiri moja aliokuwa na raha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaykum wa barakatuh.
Kwanza natoa pongezi Sheikh, Allah akujaze kheri katika mada hii na usichoke.
Amin. Naam. Amin ya Rabb.
Swali langu lilikuwa linakuja katika masala ya tolaka, kwa sababu umetaja tolaka kwamba ziko takriban 70% ya zile ndoa zinazofungishwa.
Naam.
Lakini labda pengine huenda kukawa labda kuna mapungufu katika ile ilmu Ya watu wakati gani wanafaa kuachana, kwa sababu mimi naona mara nyingi tu watu wakigombana tu leo ile talaka maana imekuwa kama ndiyo silaha.
Naam.
Sasa labda watu hawapewi elimu kwamba mwanamke ni wakati gani anafaa kuachwa na ni wakati gani hafai kuachwa, kwa sababu talaka zinakuwa ni kama mchezo tu sasa hivi, na lazima kutakuwa kuna muongozo ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kwamba ni wakati gani mwanamke hasa anafaa kuachwa.
Naam.
Labda katika swala hilo ningependa kwamba tupate elimu iliyotutangulia kwamba wakati gani mwanamke anafaa kuachwa, hata kama amekuudhi, amekukasirisha nini, lakini pia lazima kuna speed governor ya hizi talaka. Shukran.
Naam. Kwanza taka tufahamiane licha ya kuwa tunasema talaka zimekithiri na zimekuwa nyingi, taka ifahamike kuwa talaka ni haki ya mke na mume. Talaka ni haki ya mke na mume. Mwanamke halazimiki kuishi na mume ambaye kwamba amechoka naye, halazimiki. Na ndio maana mnaona kuna suratu talaq na hakuna suratu nikah wala zawaji. Ana haki mwanamke kwenye Uislamu peke yake ndio dini, ana haki ya kuomba talaka, ana haki ya kwenda kwa kadhi kuifasihi ndoa. Dini adhimi, Sheikh. Sasa mwanamume mara nyingi ndo talaka. Kwa nini akapa mwanamume? Kwa sababu ni mtu ambaye kwamba anaweza kubeba, anaweza kuhimili. Mwanamke ni mtu atifia sana, ni emotional kiumbe Mungu amekiumba emotional. Na mbona mwanamke anabeba mapenzi, ndo mwenye kuzaa, ndo mwenye kulea, mwenye kunonesha, kunyonyesha. Asingekuwa vile angeshindwa kutulea sisi. Kwa hivyo mwanamke si upungufu. Mama maneno mengi tax. Mwanamke tumeambiwa na qisat al-aql wa din. Kuna shekhe mmoja la alifafanua hii, sitoiona tini upungufu. Mwanamke na qisat al-aql wa din, dini ana upungufu wa dini na akili. Sasa sikiza, ule upungufu wake wa dini ni kwa kuwa ana siku zake za mwezi huwa hawezi kufunga na hawezi, hafai kufunga, hafai kuswali, ndio nakisi ya dini. Ya akili ni rahma kwetu sisi wanaume. Hii akili kuwa na upungufu rahmatan lirijal wallah. Mwanamke gani ambaye kwamba atakwenda azae cesarean operation kwa kupasuliwa mtoto wa kwanza, kisha aje wewe akubalie wewe umtunge mimba ya pili? Ana kichaa sio? Na umtunge mimba ya tatu, ndio ujue mwanamke ana huruma. Ale mtoto amkesheshe. Kuna mijitoto mijidume nyinyi mwanyonya mwamturura mwanamke usiku mzima akizaa rijali, kisha azae tena, atamani kuzaa tena. Watu ajabu hawa. Mwenyezi Mungu ameumba na rahma si ya kawaida. Kwa hivyo ile rahma, ile upungufu wake wa akili ni rahma kwetu sisi wanaume. Ama leo tusingekuwa tuna wake wa kuoa na tusingekuwa tunazaliwa na wamama, ingekuwa tabu. Kujibu swali talaka taban zina sehemu za kwanza, kuna kusubiriana, kuna tujaribu, kuna hicho machinery of divorce, tujaribu kulisuluhisha sisi wenyewe, mimi na yeye. Imeshindikana, tulete watu wake na watu wangu waje wakae, tufanye mshawara, tutafute watu ambao wana akili, wazee waje watusikize, hasa watusuluhishe. Na kabla ya hapo itakanuku nyuma, wewe kwanza mzungumze. Kama yeye ndo mwenye makosa, umgure kitanda. Umeruhusiwa labda umtie ile kofi la mahaba ghaira mubarrin, la hali sikumtia mafauli na umtoe alama mtoto watu, hapana. Sawa, umgure kitanda, umguse. Rasul Aisha alimfinya hapa chini ya mbavu, alimtia usbu yake akambana, wewe wani shuku mimi. Aisha kasikia uchungu sana, yeye aruhusiwa, lakini si umkate mafauli na mata, hapana. Tamam, hii imeshindikana, tafuteni wazee kisawasawa, watu wa nyumbani, pande yako na pande yako, wakae jaribu kuwasuluhisha. Baada ya hapa haliwezekani tena, basi mwachane kwa wema, hasatan kukiwa na watoto, ili tuweze kulea watoto, ili tuko mbalimbali, lakini bado tuwalee watoto pamoja, kwa sababu watoto wanaja na baba, watoto wanaja na mama. Kama sisi tunteta, watoto wataleleka vipi? Ndio tutakuja tulee machokora. Umefahamika? Na mwanamke ana haki ya kuomba talaka. Ndio naambia sisi ni wanaume, hebu Tuweni pia tuna nidhamu. Muulize mke anataka mimi nikae vipi ndani ya nyumba. Mimi niliwahi kumuuliza mke wangu, ananiambia wewe wapendeza sana ukitoka. Mke wangu wa kwanza. Kwa ukikaa nyumbani ambapo jikalia ovyo ovyo tu. Basi kaa tankika, siku hizi nikikaa nyumbani napiga t-shirt track. Wanauza, did you end up? Na niko hapa hapa tu. Namfurahisha mama yenu mwenyewe apenda kuniona napiga t-shirt na track. Siwi sasa ona hivi nikitoka mbele angalia vile nilivyokaa. Ankaenda nyumbani nikae na jikoi tu hivi, jivesti halijulikaniwi ni nyeupe ama ni brown, manake haifai shekhe. Ule mwanamke sasa atakaenda akamtafute mwanaume nje amwangalie na wewe ndo mume, amuulize nani ataka nikae vipi, akanambia vaa t-shirt na track. Basi nyumbani mimi nina t-shirt na track, ukaa nazo nyumbani. Mara moja moja ndio uketi na kikoi. Lakini utakuta na t-shirt na track. So ndo na najitia mafuta mazuri kama vile ninavyojitia mafuta mazuri ninavyokuja msikitini. Ndivyo inavyopaswa na ndivyo inavyotakikana. Si unukie vizuri nje nyumbani, unukie watu kikwapa nuka ngwadu. Mke hataki kukukaribia. Tuko pamoja? Tupige miswaki, tuoge mara kwa mara, hasa siku za joto, wanaume jasho letu kali. Usiende tukajibwaga juu ya kitanda kintoa masimini uje ujibwage. Wallahi kuna watu Sheikh Ahmad wameachana kijinga. Jamaa nkuja toka kazini na majasho, kitanda kina masmini akajibwaga. Ambo sasa vipi mbona alalia chi kitanda? Amuza kwani umetandikia nani hapa? Namtandikia huyo nani? Kesi kaanza hapo akaachana. Namtandikia mwenzio, si wewe unataka kujifanya maneno. Namtandikia mwenzio nani? Moja rusha rusha rusha, talaka wakaachana. Shekhe wewe umeona kuntiwa simini, shekhe la kufanya nini? Ndakaoge. Na pia ule mke alikuwa afanye hikma. Njoo mshike mume, mume wangu subiri, njoo nikutoe soksi. Pia ya mambo pia wao lazima ujue untoka kazini shekhe, saa nyingine bosi anitukana. Mechuno uso naja nasikia ninachoka kichwa kizito. Wewe niambia silale juu ya kitanda, nataka nilale wapi? Niite polepole taratibu, mvue soksi, nivue shati, mume wangu twende ukaoge, utiwe kwenye shawa. Hata kama nkuoshwa watu oshwa. Muoshe huyo mume shekhe, uniangalie baada ya hapo. Shekhe, mijidume sisi hatuna akili. Tutendeni wema kina mama, mtatumiliki. Mnachotaka tawapo, wallahi tutakopa kwa ajili yenu. Lakini ubaya wenu nyinyi mtaka kwenda ndindi ndindi na sisi hivi ndivyo. Na saa zingine mwanaume ataka umrudishe kwenye line. Huko nje shekhe, maisha magumu. Umeambia watu wadaiwa kodi Ahmad. Kodi yadaiwa, ration yatakana, school fees mtoto amfukuzwa, bosi akuletea shida. Huyu mwanamume huyu shekhe akiingia ndani ya nyumba, we nao umemsimamia. Unleta kitoweo au kuleta? Ha? Shekhe, weza geuka ukadoka kama maskani. Ukapata mtu anketi na briefcase lake na nini, amkaa nje ya nyumba shekhe. Hapo afuta pumzi, uliza nini? Kumoto bwana. Ndio jamaa sema ingekuwa misikiti wachua wazi usiku, hawa wazee wengi hao wangekuja kulala msikitini na sita tahajjud, wazikimbia nyumba. Kina mama wahurumieni wazee na vijana. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran sana. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Hakika mimi binafsi sijui wenzangu, sijachoka. Natamani uendelee na uendelee. Na nimefaidika mimi binafsi. Nataraji na nyinyi mmefaidika ama mpoteza wakati. Kukaa kwenye TV na barazani na kukaa msikitini kumsikiliza shekhe, faida kubwa ni wapi? Bila shaka msikitini tumefaidika. Tena faida kubwa nyingine ambayo kwamba hata ukienda kumtizama shekhe kwenye TV nyumbani huwezi kufaidika kama kumtizama shekhe hapa msikitini. Kwa sababu gani? Hapa utapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Hapo kisha kuingia ndani ukatia nawaitul i'tikaf, Allah, wapata faida kwa shekhe na wapata thawabu za i'tikaf.
Allahu akbar.
Utaipata kwenye TV nyumbani, kwenye baraza, vichochoroni usipate. Hata ukakaa pale nje, kwa sababu mimi namsikiza shekhe pale nje bwana, huku na angalia angalia matatu matatu na shuf shuf, maana wengine wapenda kushuf shuf. Hapa ndani ya msikiti ni thawabu na ni ajri. Nyote mlihudhuria hapa, basi muna sehemu yenu Mwenyezi Mungu ashawapangia kwenye pepo. Usione umekuja hapa kupoteza wakati. Hapa umekuja utapata malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukran sana Sheikh kwa ilmu uliotupatia, na Natamani nikwambie utuongezee tena siku nyingine, kwa sababu hizo ni mbili mpaka ziwe witri.
Wajibu
Lakini pia tuheshimu kwa sababu una kazi nyingi, una mambo mingi, una majukumu mingi, na mkeo pia pengine naye amekosa mara mbili siku ya Jumatatu.
Wake simke.
Alikuwa wataka uwe naye, lakini tukushukuru sana na tuwashukuru pia hawa walohudhuria wote, watoto kwa wakubwa wote tuwashukuru sana, na wale wanaotufuatilia pia moja kwa moja kupitia YouTube yetu ya Badawi TV pia tuwashukuru sana, kwa sababu Sheikh, watu wengi sana wakutizama hapa na watu wengi sana wafaidika na wewe. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa ilmu yako, kwa wakati wako, kwa nguvu zako. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Utatulia dua katika kunut na utuombee Mungu. Kuna matatizo mengi, kuna haja nyingi, kuna watoto ambao kwamba wamekosa makazi, kuna wamaliza masomo hawajapata nafasi ya kuendelea mbele na masomo yao, kuna matatizo ndani ya majumba, Mwenyezi Mungu atatue, na mengine mingi.
Amin. Amin ya Rabb.
Wajazakumullahu khairan.
Allahumma salli.